Ordinary.
Niko hapa kumwambia mtu mmoja, Yesu alipokuokoa hajakufanya mtu wa kawaida, amekutofautisha na watu wengine.
I'm going to tell you one person. When Jesus saved you, he never ordinary. Jesus differentiated you from other people.
Hivyo kuna aina ya maisha anataka uishi,
So there is a kind of lifestyle he wants you to spend.
kuna namna ya mtembeo anataka utembee.
There is a way he wants you to walk.
Usijione wa kawaida, bali wote waliompokea
You should not consider yourself ordinary. But all as many as received him,
aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, na hao ndio walitajao jina la Bwana.
they were given the power to be made the children of God. And those are the ones who call the name of the Lord.
Usipojua wewe sio mwimbaji wa kawaida,
If you don't know, you are not an ordinary singer.
kuna gharama hutalipa.
There are prices you never pay.
Usipojua wewe sio mtumishi wa kawaida, kuna gharama hutalipa.
You won't have a ordinary ministry. You won't pay certain prices.
Unajua kuna mahali unafika unagundua mimi si wa kawaida tena.
There is a point to come to discover I am no longer usual.
Ndio maana kuna vitu utavisikia kwa evangelist.
That's why there are things you can't hear from evangelists.
Kwa nini? Kwa sababu si wa kawaida, na amejua si wa kawaida, na kwa sababu hiyo kuna kanuni za maisha lazima akubali kuzifuata.
Why? Because not ordinary. And he knows it's not ordinary. Because there are principles of life he has to observe.
Ukiziviolate unakuwa kitu cha ajabu.
If you ukipinga, ordinary.
Hichi ndicho kilichomtesa jamaa Ibrahimu huyu.
And this is what made Abraham to suffer.
Yaani Mungu mwenyewe mwenye enzi wa mbingu na nchi anamwambia Ibrahimu, toka wewe.
Him. And told him, Abraham.
Lakini hapa katikati bado anachukulia wa kawaida kawaida.
But in the midway, Abraham became ordinary.
Bwana akaniambia wako watoto wangu wengi nimewaokoa ndani ya makanisa, lakini wamejiona wa kawaida. Na kwa sababu wamejiona wa kawaida, kuna vitu vimeamua vikae pamoja nao, hawajaamua kuviacha, hawajaamua kuishi maisha ya kanuni.
There are many people in the church. There are many people in the church who find themselves ordinary. They forget to live the life of principles.